Ikiwa ni msimu wa nne mfululizo back to back, Simba wanakuwa tena mabingwa, ubingwa ambao kimsingi ulitarajiwa kutokana na mwenendo wao kwa miezi kadhaa hii hapa. Walionekana wana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa na ikabidi wasubiri hadi michezo miwili kabla ya kumalizika kwa ligi, Simba wanakuwa mabingwa. Ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Coastal Union, John Rafael Bocco akifunga goli la kwanza akitengeneza gap dhidi ya mwana wa mfalme Dube akifikisha goli 15, lakini Mugalu pia akifunga goli na kuelekea kumkaribia pia Dube.
Naam.
Ushindi wa goli 2-0 Coastal Union wanawabakisha Coastal Union chini ya msimamo wakiwa na hali ngumu kule chini, lakini Simba wanakuwa mabingwa.
Yeah, Coast ana alama 34 kwenye nafasi ya 17, akiwa chini tu ya Mwadui, yani aliyemzidi ni Mwadui peke yake, na ligi ikiwa imesalia michezo miwili pekee. Moja kati ya wakati mgumu sana kwa Coastal Union kwa namna ambavyo wanapitia mechi mbili zilizosalia. Kuna kazi kubwa sana ambayo wanahitaji kuifanya, lakini ukuweza kutarajia kwamba wana uwezo wa kufanya jitihada za makusudi kuweza kumuondosha Simba kwenye reli, timu ambayo ilikuwa inahitaji ushindi siku ya leo ili waweze kuondoka na ubingwa. Sasa changamoto ni ile ile kwamba Coast wachezaji wanaonekana hawajafika ile standard, wamekuwa na mabadiliko makubwa ndani ya kikosi. Wachezaji wanne ambao ni regular muhimu kwenye kikosi wameondoka, replacement yake inaonekana bado ni changamoto kubwa. Ni timu ambayo mara zote inategemea ubongo ama utashi wa Juma Mgunda, mwalimu wa Coastal Union, lakini wakati mwingine nurturing kuna muda ina fail, kwa maana ya kwamba ukitegemea tu kutengeneza mchezaji aje aingie kwenye ubora, wakati mwingine ina fail. Hata Basa pia walitegemea La Masia, wamejaribu tena ile project imefeli. Kwa hiyo kuna muda reshuffle lazima ifanyike. Kuna muda inabidi ununue, uchanganye baadhi ya wachezaji na wazoefu ili uweze kupata kitu. Kwa hiyo nafikiri Coast ni wanaumia na historia yao wenyewe kwa namna ambavyo wamekiandaa kikosi chao, nafikiri wamevuna kile ambacho wamepanda. Kwa upande wa
Na nilikuwa nasema pia mbali na kuondokewa tu wachezaji, ukiangalia nilikuwa naangalia pia upande hata wa muda. Ukiangalia msimu huu hapa katikati walimu pia walikuwa na majukumu mengine ya kitaifa. Juma Mgunda, kocha mkuu wa Coast, yupo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho tunafahamu pia kilikwenda Kameruni kwenye michuano ya CHAN, alikuwepo kule, lakini ukiangalia kocha wake msaidizi, yeye pia alikuwa na Julio kwenye kikosi cha vijana.
Cha vijana.
Kwa hiyo pia walikuwa bize. Kwa hiyo ukiangalia muda mwingi makocha wao pia walikuwa bize na national team. Kwa hiyo naona kama ni sehemu nyingine ambalo limewaathiri Coastal Union
Inategemea, unajua Mkazuzu, wakati mwingine mwalimu anaweza kaondoka kaacha program. Program gani ambayo inabidi wachezaji waifuate
kwa mazingira yetu, kwa sababu kwa mazingira ya kidunia na kiukawaida ama timu kubwa, unapozungumzia benchi la ufundi linaweza kuwa lina ukamilifu wa aina yake. Kocha mkuu anaweza asiwepo akaacha majukumu na yakasimamiwa vilivyo. Kwa picha mfano wa kikosi cha Coastal Union, anaondoka kocha mkuu Juma Mgunda, anaondoka kocha msaidizi.
Sasa wakati ambapo kocha mkuu ameondoka, ligi ilikuwa iendelee wakati Juma Mgunda yuko chani. Unajua ukweli ulio wazi Mkazuzu ni kwamba Coast hakuwa na kikosi cha kucompete kwenye ligi kuu. Huo ndio ukweli ambao uko wazi kwamba au yani kwenye kikosi cha Coast anaweza kaenda mwalimu yoyote, lakini bado asifanye kitu chochote kutokana na ubora wa kikosi, kwa sababu wakati mwingine pia lazima utambue namna ambavyo Juma Mgunda anahitaji kucheza. Coast ni moja kati ya timu chache sana Tanzania ambayo haijawahi au haipaki basi. Yaani timu ambayo inacheza muda wote inacheza, na hiyo ndio falsafa ya Mgunda. Nafikiri labda kwa sababu alicheza kwenye eneo la ushambuliaji enzi za uchezaji wake, ni mwalimu ambaye anausudu sana kushambulia. Unapokuwa na timu ambayo inahitaji kushambulia, automatically inabidi uwe na defense bora sana, na Juma alitengeneza hiyo defense. Ulikuwa na Hassan Kibairo, una Hans Masud, una Bakari Mwamnyeto na Ibrahim Ame, Sudi Abdalla Dondola golini. Ulikuwa na uhakika wa hii timu kukupa clean sheet ama kukupa mechi nzuri hasa katika eneo la defense. Ibrahim Ame ameondoka, Bakari ameondoka, amekuja Pasco Kitenge, bwana mdogo anajaribu kufanya kitu kustrive, lakini bado Ubora wa Mwamnyeto, ubora wa Ibrahim Ame, hata walikoenda haufanani na wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi. Na bahati mbaya Juma ni yule yule ambaye bado falsafa ndo kitu ambacho mwalimu anakitegemea. Imani, falsafa ni imani. Mwalimu akishaamini kwamba timu yangu inatakiwa icheze, ni lazima itacheza. Mimi naamini Coast ilitakiwa ifanye usajili mzuri, hata sajili mbili tatu kubwa ambazo zingekuja kuchanganya na vijana ambao waliopo kufanya kitu bora. Juma anaweza kalaumiwa, lakini sehemu ndogo sana. Na hata kama walienda timu za taifa, viongozi wapo ndani ya timu.
Sawa.
Steven Mguto ni mwenyekiti, ana uwezo wa kusema bana, sikilizeni shirikisho, siwezi kutoa walimu wangu wote, yaani labda chukueni mwalimu mmoja, mwalimu mmoja akasalia ndani ya kikosi. Wenzetu nchi zingine walimu wa vilabu wengi wanachukuliwa na wanaenda wanafundisha na timu zao bado zinafanya vizuri.
Sawa.
Ukija
Na nilitaka tutoke kwenye Coast hapo tukimbie kidogo kwenye Simba. Simba unaweza kusema silaha yao ya ubingwa msimu huu ni ubora wao ama ni udhaifu wa wapinzani?
Ubora wa Simba ni kitu ambacho kinafanya pia ligi iwe bora, kwa sababu amemwacha anayemfuatia alama 9. Alama 9 na Simba ambaye ameenda robo finali ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo kama tayari Simba yuko kwenye haiti hizo, lazima kwanza tumpe credit kwamba ni moja kati ya timu bora. Na nafikiri pia ukiachana pia na ubora wa Simba, hata pia ligi yetu msimu huu imekuwa na msisimko. Yaani movement ya ligi imekuwa kubwa. Na siku moja niliwahi kuzungumza kwamba ujio wa timu nyingi za taasisi ndio inakuja kufanya ligi iendelee kuwa na msisimko ambao tunauona. Unajua ukiwa na timu za taasisi mkazuzu, haya mambo ya njaa njaa, timu haijasafiri, mara posho hazijalipwa, inakuwa inapungua. Kwa sababu ukitazama msimamo wa ligi una KMC, una Polisi, una Prison, una Dodoma, una Ruvu, una Mbeya City. Timu nyingi ni za taasisi ambazo ni takriban timu sita.
Timu sita hizo.
Ukitazama jumlisha Azam, timu ambayo ina misingi imara ya kiuchumi, jumlisha Yanga, jumlisha Simba, ni timu chache sana za wanachama, ndo kama hiyo Coast. Gwambina inamilikiwa na mtu, EF iko chini ya kampuni, si ndio? Kwa hiyo ni timu chache sana ambazo zinamilikiwa na wanachama, ambayo ni Coast, to be precise, ndo timu pekee ambayo unaweza kusema Coast, biashara labda ndo timu ambazo zenyewe na biashara, kuna kampuni ambayo inaweka fedha ndani ya timu.
Wanachama. Labda biashara,
Kwa hiyo ligi imekuwa bora na hata Simba hajapata ubingwa kwa kwamba wenzake ni wadhaifu.
mechi
Kwa merit kwamba amefanya kazi, amekuja kutoa ubingwa na amekuwa na wakati mgumu sana. Kuna mechi ambazo Simba anacheza, watu mashabiki wao wanashikilia roho kwamba kwa hapa kuna uwezekano hii mechi wakapoteza ama hii mechi inaweza kawa ngumu. Rejea Simba dhidi ya Young Africans, mechi ngumu. Simba kapoteza.
kapoteza.
Simba dhidi ya Azam ni mechi ngumu ambayo pia unatarajia kuiona. Ulitazama Simba dhidi ya Biashara, yani Prison.
Simba dhidi ya Tanzania Prison kafungwa, katoka sare.
Naam. Kwa hiyo kuna baadhi ya mechi ambazo pia amepata wakati mgumu, lakini amechukua ubingwa. Kitu pekee ambacho wengine wanatakiwa kujifunza ni kutengeneza kikosi. Simba iko hapa kwa bahati mbaya, ni process ambayo watu wamekaa miaka 4 miaka 5 imefika. Kwa hiyo nafikiri hata wengine wakitengeneza timu kuna uwezekano wa kufika ambapo wenzao wamefika. Kwa hiyo pongezi kwa Simba, hii ni kwa drop, wamechukua 4 mfululizo. Kuna uwezekano wa kuendelea kufanya makubwa kama project yao ikiendelea kuwalipa.
Sawa, tuungane nao kusema pongezi Simba, lakini wana Simba wenyewe wanasemaje tukirejea?